Mashehe sita wa Kitanzania waliokuwa wameshikiliwa na watu wasiojulikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameachiwa huru leo bila masharti yoyote kutoka kwa watekaji hao. Kesi ya kiongozi wa zamani wa kivita Bosco Ntaganda anayehukumiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafunguliwa ICC, akana mashtaka 18. Na katika michezo, Taifa Stars yawasili leo alfajiri ikitokea Uturuki ilikoweka kambi ya kujiandaa na mchezo wake wa pili wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2017 dhidi ya Nigeria.
Naam, popote pale ulipo mtazamaji wa Channel 10 na kukaribisha katika taarifa ya habari. Wasomaji wako siku ya leo ni mimi Esther Amando Sezelamula, niko hapa na Baraka Ngemba ambaye baadaye atawaletea habari za michezo na burudani. Kama ilivyo ada, tunaanza na habari za kitaifa. Mashehe sita wa Kitanzania waliokuwa wameshikiliwa mateka na watu wasiojulikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameachiwa huru leo bila masharti yoyote toka kwa watekaji hao. Tujiunge na David Ramadhani kwa taarifa kamili.
Watanzania hao waliotekwa mwanzoni mwa mwezi wa 8 walikuwa wakishikiliwa na watekaji katika eneo la Kivu Mashariki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kikundi cha watu ambao walikuwa wakishinikiza kulipwa dola 20,000 ili kuwaachia mateka hao. Serikali ya Tanzania imeeleza kuwa hakuna kiasi chochote cha pesa kilichotolewa ili kufanikisha kuachiwa kwa mashehe hao ambao wapo katika hali nzuri kiafya na sasa wanaelekea katika mji wa Goma ili taratibu za kusafirishwa kuja Tanzania ziweze kufanyika.
Tumeletewa taarifa rasmi kwamba Watanzania hao ambao ni mashehe walikuwa sita, kwamba wako huru huko walikokuwa wamekamatwa, sasa wako njiani kuelekea mji mkuu wa Goma ambayo ni Kongo Mashariki.
Mimi kama mkurugenzi pale, mara zote, mara nyingi tu serikali ilikuwa inataka taarifa za ufuatiliaji, na ilikuwa serikali ya Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikilifuatilia kwa karibu sana swala hili. Binafsi nimezungumza na balozi akanieleza namna gani serikali ya Tanzania inavyoshughulikia swala hili kwa juhudi kubwa, kwa kushirikiana na serikali ya Kongo, kushirikiana na Umoja wa Mataifa ambao unasimamia MONUSCO kule, pamoja na wahusika wote.
Taarifa za awali zinaeleza kuwa Watanzania hao kutoka taasisi ya kidini ya Tabligh iliyopo visiwani Zanzibar inadaiwa walikwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya mahubiri ya dini ya Kiislamu. David Ramadhan, Channel 10.
Zaidi ya nusu ya rangi za mafuta za kupamba majumbani zilizofanyiwa utafiti zina viwango vikubwa vya madini ya risasi ambayo ni sumu hatari kwa watoto. Taarifa ya Moses Masenga inaarifu zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa utafiti uliofanywa na asasi isiyo ya kiserikali ya Ajenda, mwenyekiti wa asasi hiyo Profesa Jamidu Katima amesema madhara yatokanayo na madini ya risasi kwenye ubongo wa watoto wadogo ni ya kudumu, hayarekebishiki na hayatibiki. Amebainisha kwamba mfumo wa kisheria wa kitaifa wa usimamizi na uwekaji wa viwango vya madini ya risasi katika rangi inayozalishwa na ile inayoingizwa nchini unatakiwa kuhakikisha kuwa hauna madhara kwa watoto.
Bahati mbaya sana tulionayo ni kwamba mnunuzi wa rangi hawezi akaangalia rangi akajua kwamba hii ina 99,000, hii ina 500,000, hii ina sijui. Kwa hiyo ina maana kwamba rangi zote zilizopo zinafanana, ni rangi ya mafuta, lakini ina nini mle ndani ni kitu ambacho hakipo.
Madhara ya makubwa ya madini ya risasi ni kwamba yanaathiri mfumo wa fahamu, kuwa naathiri ubongo hasa kwa watoto wadogo, hasa ule uwezo wa kuelewa na kuweka kumbukumbu unakuwa unaathirika. Lakini pia inaathiri mfumo wa kinga ya mwili na hata mfumo wa uzazi.
Mtoto akishapata rangi ikaenda kwenye mwili wake, anapata sasa matatizo kwenye mwili wake, na yale matatizo yakishakuwa kwenye mwili wa mtoto hayatoki tena wala hayatibiki.
Akizungumza kabla ya uzinduzi wa utafiti huo ulioshirikisha wadau wa viwanda vya uzalishaji rangi nchini, meneja wa kiwanda cha Insignia Limited Bwana Pamanaban amesema licha ya kiwanda chake kuwa na uwezo wa kutengeneza rangi bila ya madini hatari ya risasi, wako tayari kusaidia ujuzi kwa viwanda vingine.
Insignia is ready to support Whatever infrastructure, whatever technical support is required, that also we are ready to support. We are educating the painters by, in our usage of paints. We are educating our dealers. We are importing materials with clean and safe technology.
Utafiti huo uliofanywa kwenye mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam umetoa mapendekezo ya kuondolewa madini hayo ya risasi kwenye rangi zinazotumika kupamba majumbani ili kunusuru na kukinga watoto wasiathirike na sumu za madini ya risasi. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kuboresha zaidi zao la korosho na kuongeza viwanda vya kubangulia korosho na matumizi ya magamba ya zao hilo ambayo huzalisha malighafi mbalimbali zinazoweza kuongeza pato la taifa. Taarifa ya Jimmy Mengele aliyepo Mtwara inasoma hapa studio.
Mgombea urais huyo kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli ametoa ahadi hiyo katika mikutano yake ya kampeni, ambapo amesisitiza kwamba iwapo zao la korosho litasimamiwa vyema linaweza kupunguza umasikini kwa kiasi kikubwa kwa wakazi wa mikoa ya Kusini. Aidha, Dr. Magufuli pia amesema kupatikana kwa gesi mkoani Mtwara ni moja ya sifa zinazohitajika katika kuboresha uchumi mkoani humo kutokana na uwezo mkubwa wa gesi kuzalisha umeme wa viwandani, hatua itakayosaidia kutatua tatizo la ajira.
Tuna gesi. Ukishakuwa na gesi, maana yake unaweza ukaanzisha kiwanda cha aina yoyote kinachoweza kusimama duniani. Mimi nimesomea korosho, kwa hiyo kwenye korosho hawezi mtu akanidanganya. Kwa hiyo korosho sio lile tunda tu la ndani ndio lenye faida, hata ganda lina faida.
Dr. Magufuli ambaye ametembelea wilaya za Newala, Tandahimba, Ziwani na baadaye kufanya mkutano mkubwa Mtwara mjini katika viwanja vya Mashujaa, amesema ataboresha mfumo wa mazao wa stakabadhi ghalani ili uwe na manufaa zaidi kwa wananchi.
Kuna vyama vya ushirika vya mazao kupitia stakabadhi ghalani vimejitahidi kufanya kazi vizuri kuliko wilaya zingine, lakini bado havijafikia kwenye level ninayotaka mimi. Siku za nyuma kilo moja ya korosho ilikuwa shilingi 300. Sasa hivi imeanza kupanda, lakini nataka niwahakikishie masuala ya kuletwa pembejeo, masuala ya kukopeshwa nusu nusu, unakwenda unachukua fedha halafu zingine tena unazisubiri, masuala ya vyama vya ushirika angalau kudonoa donoa kidogo, nataka niwahakikishie swala la korosho nitalisimamia vizuri.
Isa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa James Mbatia amesema hoja zilizotolewa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa jana dhidi ya mgombea wa Chadema Edward Lowassa hazina mashiko, ambapo amewataka wananchi kuendelea na mapambano ya mageuzi ili kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Bwana Mbatia amesema Dr. Slaa alishiriki mchakato wote wa kumkaribisha Lowassa ndani ya Chadema na kushangaa kwa kudai kuwa hakuhusika na mchakato huo.
Tufanya sisi ndani ya Ukawa, Umoja wa Katiba ya Wananchi, ni kuchukua sauti za malofa, wanaoitwa malofa, tunaoitwa malofa, tunaoitwa wapumbavu, kuratibu sauti zao kwa amani na utulivu, tuwape tumaini lenye heri kesho. Na ndio maana ajenda namba 1 ya Ukawa ni kuwa na katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, Bwana Mbatia amemtupia lawama Dr. Slaa kwa kuhusisha viongozi wa dini katika suala la rushwa na ufisadi, ambapo ameonya kuwa suala hilo linaweza kuleta machafuko hususani ya kidini.
Unachochea waumini leo waone maaskofu wao pale ni wala rushwa. Ukishaishiwa hoja, unaenda kwenye hoja za kulipasua taifa, kulifarakanisha, na hoja za imani ya dini ni hatari kweli.
Leo hii mnaishiwa hoja kwenye majukwaa ya kisiasa. Unasikia kwenye televisheni majukwaa ya kisiasa mnasema mashehe waliofungwa waliokuwa magerezani ni magaidi. Unahusisha imani ya dini na ugaidi. Kama mimi hapa Mkristo au Muislamu nihukumiwe kwa matendo yangu binafsi, sio kuunganisha na imani yangu ya dini.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Naam, tunaendelea na taarifa ya habari, bado tuko kwenye habari za kitaifa. Mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz ametoa taarifa juu ya kujibu madai yaliyotolewa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa, ambaye katika mkutano wake jana na waandishi wa habari alidai kupata vitisho dhidi ya maisha yake kutoka kwa Bwana Rostam wakati alipotoa orodha ya watuhumiwa wa ufisadi Mwembe Yanga. Tupate taarifa kamili.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Bwana Rostam Aziz amekanusha tuhuma hizo ambapo amedai kuwa zinadhihirisha wazi hulka aliyodai kuwa ni ya upotoshaji ambao umekuwa ukifanywa mara nyingi na Dr. Slaa, na kuongeza kuwa kama kweli angalikuwa ametoa vitisho hivyo, inashangaza kwa nini mlalamikaji hakufikisha taarifa hizo polisi. Bwana Rostam amemtaka Dr. Slaa kujitokeza hadharani na kutoa ushahidi wake dhidi yake kuhusiana na tuhuma hizo na kutaka wananchi wapuuze kile alichokiita uzushi. Taarifa yake, Bwana Rostam amekanusha kauli ya Dr. Slaa kwamba anaisaidia Chadema, ambapo pia amemtaka Dr. Slaa kutoa ushahidi kuhusiana na swala hilo, huku akikumbusha kwamba mwaka 2010 Dr. Slaa alimtuhumu kwamba akiwa yeye, Rais Jakaya Kikwete na Edward Lowassa walikutana katika hoteli ya Cairo Mwanza kupanga njama za kumwibia kura zake za urais, madai ambayo hayakuwa na kweli, kwani aliweza kuthibitisha kuwa wakati huo alikuwa nchini Afrika Kusini, huku Rais Kikwete akiwa mkoani Lindi na Bwana Lowassa akiwa Arusha. Bwana Rostam amehitimisha taarifa yake kwa kumtaka Dr. Slaa kama mtu aliyekula kiapo cha upadri kuwa mtumishi wa Mungu kuepuka taarifa alizodai kuwa ni za upotoshaji zisizo na ukweli. Bwana Rostam Aziz alisema kwamba anamshangaa Dr. Slaa kwa kutoa tuhuma hizo za kizushi. Hata hivyo, alisema ya kwamba kama Dr. Slaa aliasi upadri na kumdanganya Mungu, ataacha kumdanganya binadamu?
Waandishi wa habari mkoani Iringa wameadhimisha kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa klabu ya waandishi wa habari mkoani humo IPC marehemu Daudi Mwangosi kilichotokea miaka mitatu iliyopita tarehe kama ya leo, kwa kutoa wito kwa waandishi wa habari nchini kutumia vyema taaluma yao katika kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa jamii ya Watanzania, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Marehemu Daudi Mwangosi, ambaye pia alikuwa mwakilishi wa kituo cha habari cha Channel 10 mkoani Iringa, aliuawa kwa kupigwa na kitu kinachosadikiwa kuwa ni bomu katika vurugu kati ya jeshi la polisi mkoani Iringa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kijiji cha Nyololo wilayani Mufindi mkoani Iringa, wakati viongozi wa chama hicho walipokuwa katika harakati za ufunguzi wa matawi katika eneo hilo. Clement Sanga ana taarifa kamili.
Akizungumza na Channel 10 katika mahojiano maalum, katibu wa klabu ya waandishi wa habari mkoani Iringa IPC B Tukuswiga Mwaisumbe, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati maalum ya kuratibu siku ya kumbukumbu ya Daudi Mwangosi, amesema waandishi wa habari kama ilivyo kwa wanataaluma wengine katika jamii wana wajibu wa kusimamia misingi ya taaluma yao sambamba na kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili kuepusha misuguano ya mara kwa mara na mamlaka nyingine katika jamii.
Kumbukumbu hii kwa mwaka huu imekuja kwa wakati maalum kabisa, wakati ambapo tuko katika mchakato wa uchaguzi kuelekea uchaguzi wa Oktoba. Wito wangu kwa waandishi wa habari, kwanza kuzingatia maadili katika kuandika habari, kuepuka ushabiki, kuzingatia maadili, kuepuka habari za uchochezi.
Tukiwa tunaadhimisha miaka 3 ya kifo cha mwandishi wa habari mwenzetu Daudi Mwangosi, ni vema waandishi wa habari lile tukio likatufunza mambo kadhaa. Mojawapo ni Kuandika ukweli katika tukio lolote ambalo tunakwenda. Ukweli utaweza kutuweka huru waandishi wa habari na kutuweka salama zaidi. Lakini pia kuna tatizo lingine ambalo waandishi wa habari tunapaswa kujifunza na kukaa nalo pembeni. Fuate maadili, tusijiingize sana kwenye vyama.
Usalama kwanza, habari baadaye. Hii ndio slogan ambayo tunaitumia katika kuhakikisha waandishi wa habari tunafanya kazi zetu vizuri, kwa maana ya kwamba kama kutakuwa kuna mkutano wa kisiasa, mwandishi wa habari ni wajibu wetu kwenda kutafuta habari kama ile, lakini unapofika maeneo yale unajaribu kuangalia viashiria vya hatari.
Mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kuna kila haja ya kwetu sisi kama waandishi wa habari kuweza kuangalia tulikotoka na tunakokwenda, lakini pia kuweza kujitathmini kwamba utendaji wetu wa kazi unazingatia maadili, tunaondokana na ushabiki wa vyama, tunatumia vyema taaluma yetu ama tunatumika katika taaluma.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuchukua tahadhari wakati wa kufanya kazi zao, hususan katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Victoria Robert ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha Channel 10 Daudi Mwangosi aliyefariki akiwa kazini, rais wa mmoja wa vilabu vya waandishi wa habari nchini Bwana Kenneth Simbaya amesema waandishi wa habari ni nguzo muhimu, hivyo vyombo vya dola vinapaswa kujitathmini na kuhakikisha kuwa uhuru wa kupata habari unaheshimiwa na mamlaka zote. Bwana Simbaya amesema katika kukumbuka siku hiyo muhimu ya kumbukumbu ya kifo cha Daudi Mwangosi ni muhimu kujitathmini wakati huu katika kuripoti kazi za uchaguzi mkuu, hasa kwa kutokuonyesha ushabiki wowote wa vyama.
Kumbuke mwenzetu Daudi Mwangosi, kama nilivyosema, alipoteza maisha akiwa anatekeleza wajibu wake ambao jamii ilikuwa inamtarajia aitekeleze, lakini kwa sababu moja ama nyingine ambayo sisi bado hatujaifahamu, ama kwa maslahi ya kundi fulani ama jamii fulani ambayo bado hatujayafahamu, mwenzetu aliuawa. Tunachojua hakujiua, tunajua aliuawa.
Maisha yako mwandishi wa habari. Kwa hivyo wakati tunafanya kazi kwenye mazingira ya aina yoyote, tuangalie kwanza umuhimu wa maisha yetu. Tuna haki ya kuishi. Na pengine niseme, sisemi kwa sababu ya Mwangosi, nasema kwa sababu ya uzoefu na historia katika nchi nyingine.
Kifo cha Daudi Mwangosi, mwandishi kama sisi, ambaye katika historia ya Tanzania ndio mwandishi wa kwanza kuuawa na jeshi la polisi, tena akiwa anafanya kazi yake ya uandishi. Kwa hiyo tumekutana hapa ili kumkumbuka, na katika kumkumbuka mbele yetu tuna mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, tunafanya nini kuhakikisha waandishi wa Tanzania hawapati shida?
Marehemu Daudi Mwangosi alifariki Septemba 2 mwaka 2012 akiwa anatekeleza majukumu yake ya kikazi huko mkoani Iringa katika kijiji cha Nyololo Mafinga, na kuacha mke na watoto wanne. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Daudi Mwangosi mahali pema peponi. Amina. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Mfanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group AMGL ambaye alikuwa mtangazaji wa Radio Magic FM Geoffrey Harry maarufu kama DJ Boy Nature amefariki dunia jana katika hospitali ya Songea na anatarajiwa kuzikwa kesho kwenye makaburi ya Mfaranyaki yaliyopo mjini humo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Alikwambia hospitali siku ya dadangu nimekuja na huko. Alikuwa anakuaga tu. Mama wangu sitakuwa naye mimi.
Na tulipanga hiyo kwenye saa 9. Saa 9 ile alasiri ndio atafanyika mazishi. Nafikiri mazishi yatafanyika katika makaburi ya Mfaranyaki yapo pale mjini na yale ya serikali. Kwa Kwa hiyo mawazo yetu ndio hayo. Kwa hiyo nafikiri tunashukuru sana, tunashukuru kwa ujio wenu na tunaomba mkaribia hapa kila siku mpaka.
Ulimwengu wa madensa nafikiri unatufahamu na hayo majina si mageni kwao. Kwa hiyo nipende kwa taarifa tu kwamba kama mlivyosikia kwamba ndugu yetu DJ Boy Nature ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kwa kweli ni majonzi na msiba mkubwa sana kwenye tathnia hii ya sanaa, madensa pamoja na UDJ. Nafikiri wengi Songea na Tanzania mzima na hasa Dar es Salaam nafikiri wanafahamu. Kwa hiyo napenda kutamka rasmi kwamba kae tunaelewa kwamba tumeondokewa na mtu muhimu sana na kiungo.
Yeye ni DJ Mkombozi ninavyomuita katika hii Tanzania, DJ Mkombozi, kwa sababu tumefanya naye kazi kutoka 1990 tukiwa madensa wa mkoa huu wa Ruvuma, tuko wadogo kipindi hicho, tulikuwa madensa wengi kama akina Black Moses, akina Banza Stone, Banza Mchafu, Marehemu Bob Sadi, hayati Disco Wizard.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakitayumbishwa wala kutetereka kwa namna yoyote kutokana na baadhi ya wanachama binafsi, kwa kuwa chama hicho ni mali ya wanachama na si cha baadhi ya viongozi wasiokuwa na msimamo na uzalendo wa kweli kwa taifa. Jamila Omar anaarifu kutoka Sumbawanga.
Bwana Freeman Mbowe akihutubia maelfu ya umma wa Wanasumbawanga mkoani Rukwa anakata kiu ya baadhi ya Watanzania waliotaka kujua Chadema inawaambia nini baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa kutangaza jana kujiuzulu nafasi hiyo na kujivua rasmi wanachama wa Chadema.
Anayefikiri ni mkubwa kuliko chama hiki ataondoka, atakiacha. Hiki ni chama cha watu na kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kamati kuu ya chama chenu iliamua, baraza kuu la chama chenu iliamua, mkutano mkuu wa chama chenu uliamua kwamba Lowassa awe mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chadema na umoja wa Ukawa, na ndio habari ya mjini.
Mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa anayewakilisha Ukawa, endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa awamu ya tano, anawaahidi Wanasumbawanga kuwa atashughulikia kero mbalimbali za wakazi wa eneo hilo zikiwemo tatizo sugu la uhaba wa maji na uhaba wa vyumba vya madarasa na utitiri wa kodi zinazowaandama wananchi hao wakiwemo mamalishe na waendesha bodaboda.
Nipeni dhamana ya kuiongoza nchi hii kufanya mabadiliko. Ameyasema hivi karibuni Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, lakini nakusudia kuanzisha Tanzania mpya inayokwenda kwa kasi ya maendeleo. Nimechoshwa na umaskini, lakini kuna kero kama elimu mbovu. Katika ilani yetu hakuna mtoto wa Mtanzania atakayekosa elimu tena kwa kisingizio cha karo. Hakuna school fees italipwa na serikali. Na mimi nasema serikali ina uwezo. Hii serikali ambayo ina gesi ya asilia itashindaje kuwapa watoto wake elimu bure? Peoples. Peoples.
Mwisho wa habari za kitaifa.